Kwani makubaliano ya wewe mpaka kuweza kuingia kufanya kazi na Empire yalikuwaje? Kwa maana kwamba process za mwanzo zilikuwa vipi, mikataba ilikuwa inasema kitu gani, mpaka baadaye ukaja kuona kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa kulingana na vile ambavyo mlikubaliana, na ndio maana ukataka kutoka, kwa sababu huaga kuna taratibu pia mpaka uweze kuterminate mkataba. Natamani kujua mwanzo makubaliano yalikuwa vipi na mlikutana vipi?
Makubaliano hayakuwa mabaya, lakini sasa unajua mfano unapokuwa kwenye kampuni ya hizi distributions, kama msanii una haki ya kupata pesa ya kufanya promotion ya nyimbo zako. Mimi pesa yangu naambiwa tu inakatiwa juu huko huko.
Inakatiwa juu huko huko.
Yaani wao wenyewe wanafanya promo, sasa ushaona wapi? Mimi hainifikii.
Mkataba ulikuwa unasema hivyo?
Mkataba umeambiwa kuna pesa inatoka kwa ajili ya promotion. Lakini pesa hiyo inavyotoka mimi haijanifikia.
Hujawahi kuipata.
Sasa nikaanza kusema how come sasa nyinyi mnajuaje jinsi ya kufanya promotion? Mnajuaje jinsi ya ku create vitu au labda yani how comes mimi sishiki hiyo pesa? Na ni hela nzuri tu ambayo ingeweza kunisaidia kufanya promotions vizuri tu nyimbo zangu.
Kwani process zilikuwaje?
Kwa hiyo sasa unakuja kuona mbona hakuna kitu ambacho, yani mbona ni vitu vinaenda slow au comes, kwa sababu ishaambiwa kwamba wenyewe ndo wanafanya.
Process za nao zilikuwaje? Ni wao kuja approach
No, alinifuata Alma, alinielezea, alikuwa na wish nifanye kazi na Empire, aliniambia ni watu wazuri, na pia nitafanya kazi itanisaidia kwenye ukuaji wa kazi zangu.
Alma.
Na ukicheki Empire pia ni kampuni kubwa, sio kampuni kitototo. Kwa hiyo aliniconvince na nilimuelewa. Kwa hiyo mimi nilijaa.
Okay.
Kwa hiyo nikapenda, lakini sasa nilipoingia sasa ndio nikaona vitu vinaenda slow. Yaani sio kama matarajio ambayo nilikuwa nayatarajia toka mwanzo ambao tulikuwa tumekubaliana au walikuwa wananieleza. Na
Okay.
Oh yeah.
nikijaribu sasa hivi kuuliza, kufuatilia, hawanipi ushirikiano wowote. Sasa nitamlaumu nani?
Okay.